Yes, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, langu jina naitwa Fabian Bwakila. Kitu ambacho unatakiwa kufanya cha kiungwana kabisa, unatakiwa usubscribe hapo, kisha unabonyeza notification kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo zinazoendelea. Bado tunaendelea na ugomvi mkubwa kati ya Martha Mwaipaja pamoja na Beatrice Mwaipaja. Kama nilivyoweza kukuambia kwenye video iliyopita kwamba inasemekana Beatrice Mwaipaja aliwahi kutembea na mwanaume wa Martha Mwaipaja. Yaani Beatrice aliweza kutembea na shemeji yake. Lakini pia Beatrice Mwaipaja alilalamika ya kwamba dada yake ana utajiri mkubwa sana na ana uwezo wa kuwasaidia watu wengine, lakini hawezi kuwasaidia ndugu zake, akiwemo pamoja na mama yake. Martha Mwaipaja anasaidia sana watu baki kulikoni ndugu zake na anamwacha mama yake. Sasa leo bwana mama yake ameweza kufunguka mambo mengi sana, lakini katika mambo hayo ambayo mama yake Martha Mwaipaja amesema, anasema ya kwamba mwanangu, unanikataa mama yako ambaye nimekuweka tumboni miezi 9. Na unapaswa kutambua kwamba Beatrice ni mdogo wako, hivyo naomba serikali iweze kunisaidia, watumishi wa Mungu naomba muweze kunisaidia. Alikuwa anaongea kwa uchungu, kwani anaamini hili kwake limekuwa ni anguko kubwa sana. Una nini cha kumshauri Martha Mwaipaja? Kama una chochote ambacho unatamani kumshauri Martha Mwaipaja, basi tuachie komenti yako hapo na sisi tutapita nayo. Sasa mama ametilika kusema ya kwamba mwanangu Martha Mwaipaja ni mtoaji sana sana na ana moyo mzuri, lakini huyo binti anamzuia mtoto wangu kunisaidia, lakini pia huyo Joan ameshawahi kunitukana ya kuwa mimi ni mshamba tu. Watu wa Mungu nisaidieni, yupo mwanamke mkunga aliyenizalisha wakati najifungua Martha. Leo hii Martha anaambiwa na watu mimi sio mama yake, na yeye anaamini hilo. Kwa hiyo kuna watu wamemwambia Martha Mwaipaja kwamba huyo sio mama yako. Mama naye analalamika kwamba kuna mkunga ambaye alimsaidia wakati anajifungua Martha Mwaipaja. Na huyu Joan ambaye Martha Mwaipaja amemtambulishia kama ni mtoto wake amewahi kumtukana mama yake na Martha Mwaipaja. Haya bwana. Kwa hiyo bado tunaendelea kuchimba na kuchimbua ili tuweze kujua nini shida, kiini cha tatizo kiko wapi? Au pale Martha Mwaipaja baada ya kugundua kuwa Beatrice ametembea na shemeji yake, Au ni nini kiini cha tatizo? Bado tunaendelea kuchimbua. Unachotakiwa kufanya ni kubaki hapa hapa kwenye chaneli yako ya Fabian Bwakila kwa ajili ya kujipatia vitu vingine vingi. Cha kufanya subscribe hapo, mtu wangu wa nguvu. Sauti ya Simba bado tunatilika na zile voko za Kibabylon, voko za Kivampire.